Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu almaqal bidhikri hamdi rabbina ta'ala wa nas'alu llaha lana al-i'an fima tawaffaina min al-iban thumma salatu wassalamu ala khairati Mustafa Muhammadi sallallahu wabarik wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tumepata fursa ya kuja kumtembelea Maalim Ahmad. Ni shekhe wangu, ni shekhe ambaye ana vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu amewekeza katika nafsi yake au katika moyo wake, na leo tutakuja kumuuliza kuhusiana na masuala mazima ya tiba au yale ambayo yanayoleta afya katika mwili wa mwanadamu. Shekhe nilimsikia akizungumzia kuhusiana na faida za tende, vipi unaweza kuitumia tende kiafya ikakuondoshea matatizo na madhara katika mwili wako. Isipokuwa na leo inshallah nitakuja angalau kidogo atueleze kuhusiana na jambo zima la mchele. Niko naye hapa Maalim Ahmad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, insha Allah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, hakika ya kwamba Sheikh Ali, nashukuru sana kwa kuweza kutambua kwamba kumbe ni bora zaidi ya wewe uliyekuwa bora uliweza kupitia darasa ambazo tuliweza kupitia mwanzo za kuhusiana na somo letu bora la tende na faida zake. Lakini leo umekuja na jambo adhimu sana ambalo nilikuwa na hamu sana kulieleza, lakini kumbe wewe tayari ushaliona kwamba huu mchele una faida gani, mchele una mambo jambo gani. Lakini insha Allah kwa tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, napenda nikushauri wewe msikilizaji ambaye unasikiliza na unaiona video hii, basi nakuomba uwe makini sana kufuatilia darasa hili, kwa sababu darasa hili ni darasa maalum sana ili kuweza kuchambua na kufahamu na kujua faida za mchele katika mwili wa mwanadamu. Insha Allah leo tunaanza kuona kwanza kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia falyanzurul insanu ila ta'amihi, mwanadamu anapaswa afanye uchunguzi kwa vyakula vile ambavyo anavyovila au anavyovitumia.
Naam Shekhe, hapo hapo kwa maana Allah tabaraka wa taala ametupasa na ametuelekeza kwa maana tuvifanyie tafiti vyakula tunavyovitumia.
Naam, vyakula tunavyovitumia. Naam,
Naam, na ndio maana shekhe ulitueleza faida za tende, moja ya vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ametutaka tuvifanye katika vyakula ambavyo tunavyovila.
ndiyo.
Sasa leo shekhe, nakuomba nataka kujua faida za mchele, labda mchele ulianzaje, ulitokea wapi mpaka tukafikia sisi yani kula, labda mchele ulikuwepo kabla ya karne hizi au mchele labda ulikuja tu katika karne hizi.
Sasa
Inshallah nakuomba tuanzie hapa shekhe wangu.
Allahu akbar. Insha Allah, alhamdulillah. Tunaanza rasmi katika darasa letu hili maalum. Kwanza tunasema kwamba arruzul abyad, huu mchele mweupe ukiwa wa njano wa bluu, lakini lazima ulianza kuwa mweupe. Kwa hiyo tunaanza kusema kwamba arruzul abyad, mchele mweupe, yutabaru al-urzu min aqdami al-hububi ala al-ardi haythu yu'taqadu annaha zuri'at qabla hawali 5000 sana, kiasi ambacho umefahamika huo mchele umefahamika kwamba umeanza kulimwa kabla ya miaka 5000 iliyopita. Sasa hapo tunakuja kuona kwamba ile swali lilokuwa unaniuliza kwamba je, mchele umelimwa kwa muda gani, au ulikuwa ardhini umejileta wenyewe, au umelimwa kwa baada ya miaka mingapi? Hapa tunakuja kuona kwa kadari yake, kadari zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe mchele hata sisi pia tumeukuta.
Naam.
Mchele tumeukuta zaidi ya miaka 5000 iliyopita.
Naam. Sasa mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, tunaona kwamba shekhe ametueleza hapa kwa maana mchele ni punje ambazo zinamea ardhini Na zilianza kulimwa miaka 5,000 iliyopita.
Iliyopita. Naam.
Kumbe huu mchele sisi tumekuja tumeukuta upo katika ardhi miaka mingi, watu wameweza kulima na kupata faida kupitia huu mchele. Naam Shekhe, tuendelee hapo.
Naam. Na hapo hapo wakasema kwamba taakali kaakali takdiri, na hayo ni makadirio ya chini tu,
Kwa maana hiyo, kwa maana tunaambiwa miaka 5,000 yani ni makadirio ya chini, kwa maana inawezekana ili zaidi ni miaka mengine zaidi nyuma ambayo watu walikuwa wakilima waliopita katika karne ambazo zilizopita inshallah.
makadirio ya chini. Naam, naam. Naam. Naam, tayib.
Naam, tunaendelea Shekhe.
Lakini pia tunaambiwa kwamba kama annahu yuadu alghidhaa alasasiya min nisfi sukani alalami. Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
Kama unavyofahamika huo mchele, kama jinsi ambavyo umefahamika huo mchele ni chakula kikubwa sana kwa watu wengi zaidi ya wakazi walio ulimwenguni wanatumia chakula hicho. Tunakuja kuona hapo
Naam, hapa ndo tunapata faida kwa maana mchele ni chakula ambacho kilichokuwa bora na kikubwa ambacho watu wengi ambao wako ardhini wanakitumia.
chakula hicho.
Sio binadamu tu, hata ndege ndege wanakitumia, bali hata wanyama wengine wanatumia chakula hicho cha nani, mchele. Tunazungumzia watu wanaopika wali, wanaopika biriani, wanaopika mikate ya mchele.
Tayib, tayib, tayib.
Ile alhasili, kwa maana chakula chochote ambacho kinachotokana na mchele basi ni vingi, na kila mmoja anapendelea sana kula mchele, ila sana kule tukiona katika ardhi ya Misri, tukienda kule Zanzibar, lakini pia hata huku Tanzania bara nao wanapenda sana kutumia chakula hichi cha mchele kwa sababu ni chakula kilichokuwa bora na chakula maarufu sana duniani, chakula maarufu duniani huu mchele. Sasa leo ndio tunaozungumzia huu mchele. Naam Shekhe, tunaendelea.
Na inshallah hayo yalikuwa ni maelezo mafupi ya kuutambua mchele, lakini sasa tunakwenda kuona faida mbalimbali za mchele katika mwili wa mwanadamu.
Naam, hizo zilikuwa ni dondoo fupi Sheikh alikuwa anazitoa kuhusiana na mchele. Yaani vipi unautambua mchele? Sheikh ametueleza hapa na ametufafanulia vizuri, kwa maana mchele ulilimwa miaka 5,000 iliyopita, na hayo ni makadirio madogo sana ambayo tumeyakadiria. Yaani Sheikh mwenyewe anasema makadirio madogo sana. Sasa tunaelekea moja kwa moja Sheikh atupe faida za mchele. Mchele una faida gani katika afya na maisha ya mwanadamu? Una nini na nini ambacho kina faida kwa mwanadamu na nini na nini ambacho kitakuwa ni hasara kwa mwanadamu inshallah. Kwa sababu kuna vyakula vingine tunasema kwamba vitakuwa vina faida na hasara, lakini kuna vyakula vingine vina faida tupu, havina hasara. Moja wapo tunataka tujue faida za mchele katika mwili wa mwanadamu na faida zake zinakuwaje inshallah.
Tayib.
Sheikh, ungetueleza hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inshallah tunaingia katika faida za mchele katika mwili wa mwanadamu. Tunakuja kuona kwamba fawaidur ruzu, faida za mchele, yuadu ruzu al-abyad masdara jaida litaqat. Umetambulika au umefahamika huu mchele ni chakula chenye kiwango kikubwa sana cha uzalishaji wa umeme katika mwili wa mwanadamu. Faida namba moja ya mchele, unazalisha kiwango kikubwa sana cha umeme katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia tunakuja kuona faida namba mbili, wadhalika lihtiwaihi ala kimiyati kabirati minan nishwiyat. Na hivyo hivyo huo mchele umesheheni au umehifadhi kiwango kikubwa sana cha wanga. Faida namba mbili, tunakuja kuona mchele huu una kiwango kikubwa sana cha wanga katika mchele huo. Lakini pia tunakuja kuona faida ya tatu. Faida ya tatu tunakuja kuona kwamba wallati tuadu shaklu al-aktharu shuyua lilkaibuhaidarat. Like hivyo hivyo ambao huo wanga ni kianzilishi kikubwa sana au ni kiwango kikubwa sana, na kiwango hicho ni cha sukari ya carbohydrate. Kwa tunakuja kuona katika mchele huo au wali au bwabwa, tunakuja kuona kwamba kuna kiwango kikubwa sana cha sukari ya carbohydrate, na hiyo sukari ni sukari ya asili.
Hiyo ni sukari kabisa ya asili ya carbohydrate ambayo imezalishwa katika mpunga au mchele. Lakini pia tunakuja kuona tena haithu tatakawanu min salasili tawilat min aljulukuz wal maarufu bismi amiluz wal amilu bikitini. Sukari hiyo pia kuna sukari nyingine inayofahamika kwa jina la glucose. Hii ni sukari pia ya pili ya glucose ambayo sukari hiyo ipo katika mchele, ambao huo mchele tukiutumia tutakuja kupata faida kubwa sana. Lakini pia kwa jina maarufu wanapenda kuitwa amiluz wa amilu bikitini. Hizo ni faida tatu chache sana, lakini zipo faida nyingi sana na ni bora sana kwa waja wa Allah kwa kuweza kutumia mchele huo. Tunakuja kuona faida nyingi sana biidhnillah.
Naam, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, na tumeona faida ambazo zinapatikana katika mchele.
Naam.
Mojawapo ya faida inayopatikana katika kula chakula cha mchele, unapata umeme. Umeme ambao ndio unakwenda kutengeneza system nzima ya mwanadamu ili aweze kuwa na ufahamu mzuri na uelewa mzuri.
Tayib, tayib, tayib.
Huo ndio ndo kazi ya umeme katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Mwanadamu na yeye ana umeme kama umeme ambavyo unavyouona, unaendesha maisha yake ili mradi aweze kutambua vitu na kuvielewa vitu. Lakini vile pia katika mchele kuna faida ya uwanga.
Naam.
Tunajua faida ya uwanga katika mwili wa mwanadamu. Huleta nguvu katika mwili wa mwanadamu, humfanya mwanadamu awe strongi, awe vizuri sana katika masala mazima ya kutafuta riski, masala mazima ya kuendea majambo yote, kwa sababu huwezi kuendea jambo lolote kama huna afya.
Tayib, tayib.
Sasa kawaida ya uwanga katika mwili wa mwanadamu inaleta afya iliyokuwa bora na mwili wako unakuwa vizuri sana. Lakini vile vile tumeambiwa inazalisha sukari. Kuna chembe chembe zile za sukari zinazoitwa carbohydrate, glucose.
Naam. Glucose.
Yani hizi ni faida kubwa ambazo sukari hizi ndio zinakwenda katika kuamsha zile halaya au chembe chembe zile za damu ambazo inakufanya damu iweze kutembea vizuri katika mwili wako na katika viungo vizima vya mwanadamu, ili uweze kuondokana na matatizo ya damu kuganda, kunenepa, yani kuwa mtu ambaye ni mnene sana kwa sababu damu inakwenda ganda.
Tayib.
Sasa utakapokuwa hizi sukari za glucose na hii sukari nyingine ya
Carbohydrate.
carbohydrate ni vitu ambavyo vinasababisha damu yako iweze kuzalisha vizuri, yani damu iwe inazalishwa vizuri katika kiwanda kile cha damu. Hii ndiyo faida ya mchele ndugu zangu, na leo tumepata somo dogo fupi, lakini ni bora na ni nzuri sana katika masomo yote ambayo shekhe anatuletea.
Naam.
Alianza na tende, leo amekuja na mchele. Inshallah masiku mengine tutakuja kuwapa faida nyingi nyinginezo ambazo zinatokana na vyakula ambavyo tunakula. Wengi wetu tunakula tu vyakula, hatujui kina madhara gani, hatujui kina faida gani. Wewe unakula tu ili ushibe. Hapana, kumbe katika kula chakula kuna faida kubwa na faida nyingi ambazo zinapatikana katika vyakula ambavyo tunakula. Ndiyo maana Allah Tabaraka wa Taala akazungumza ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani akasema, faliandhuru linsanu ila taami, mwanadamu unatakiwa ufanye tafiti juu ya chakula kile ambacho kinachokula.
Falyanzur al-insan ila ta'ami. Naam. Unachokila.
Yani sio unakula tu kwa sababu ushibe, hapana, isipokuwa ufanye tafiti kile chakula kina nini na nini, ndio utajua thamani ya Allah, ndio utajua thamani ya kile chakula unachokila, kwa sababu utajua faida zake katika mwili na athara zake katika mwili.
Tayib. Naam.
Inshallah tuko na Maalim Ahmad hapa, Maulaya Al-Khalia, ni shekh wetu huyu bwana.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Shekh, asante sana bwana kwa kutupa hizi faida.
Shukran sana, shukran.
Inshallah Allah kujalie na akupe kila la kheri inshallah.
Tayib. Shukran sana. Allahumma amin inshallah.
Na sijui kuna jambo lolote unataka kuwaambia watazamaji wetu?
Labda mimi wasisitize jambo moja tu kwamba mwisho wa darasa hili ndiyo mwanzo wa darasa zingine zinazotujia hivi punde inshallah.
Naam.
Kwa mengine mengi wallahi tutaendelea kupata faida kubwa na tutakuja kupata manufaa kupitia vyakula hivi, lakini pia tutakuja kuona mambo mengi zaidi yanayomsibu mwanadamu na yanayotakiwa kufanya mwanadamu ili aweze kupata shifaa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kutusubscribe katika chanali zetu za YouTube, chanali yetu ya Jamaatul Khairi Online TV, kadhalika Channel yetu ya Maalim Ahmad. Vile vile usisahau kulike, kucomment, pia kama una ushauri, maoni, basi inshallah unaweza ukatuwekea hapo kupitia tofauti zetu hizi hapo WhatsApp, YouTube, Instagram pamoja na YouTube na ni Facebook. Inshallah kwa haya machache mimi niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.